Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Habari guys, leo ndani ya Nyika Times tuko na Giants wa athletics. Wengi wanamjua kama champion. Lakini pia huyu Giant bwana anakimbia mbio za mbio ndefu. So wengi wanaweza wakawa wanajua vipi Giant huyu anakimbia mbio gani, maana ma Giants wako wengi sana. Habari yako Gabriel Geay?
Salama, mambo?
Poa, hongera sana kwenye mashindano yako ya Boston Marathon, lakini pia tumeona haujapoa, ulikuwa na safari za hapa na pale.
Asante sana.
Ilikuwaje kwenye Tulia tena? Tukajua utapumzika.
Hapana, nilienda Tulia kwa mwaliko wa Mheshimiwa Spika, nikasema nisiache, na baada ya kufika pale nikasema nisitoke Mbeya bila kuwaonyesha wana Mbeya show kidogo.
Okay.
Kwa hiyo nikasema nikimbie mita 1500 za uwanjani, angalau hata wana Mbeya wanione kwamba Gabriel ndio yupi. Kwa hiyo na imani kupitia ile walifurahi na walienjoy wakati wangu wa mimi kuwa Mbeya
Kwa hiyo ulikuwa unadhihirisha champion zaidi.
kabisa.
Kwa yule ambaye hakufahamu, wengi wanamjua tu Gabriel Geay ni champion kwenye Boston Marathon. Gabriel Geay ni mzawa wa wapi? Alizaliwa wapi? Riadha ilikuwaje wakati anaanza mpaka kufika? Kwa ufupi tu.
Mimi bana nimezaliwa kijiji kinaitwa Madunga, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Nilijua riadha nikiwa mdogo, nikiwa shule za msingi, nilitamani na mimi niwe mwanariadha siku moja baada ya kuona mafanikio ya wanariadha waliowahi kuwepo wakati huo kwa mazingira yale. Na pia baada ya kuona pia wanariadha wakifanya mazoezi wakiwa huko nyumbani, na hayo yalinisababisha mimi kufikiria zaidi kwamba inakuwaje mpaka mtu anafikia kiwango cha kuwa na mafanikio makubwa kwa riadha. Na mimi nikasema kwamba mbona kama uwezo huu ninao, kwa nini na mimi nisifanye na mimi nionekane kama huyu siku moja. Kwa hiyo matamanio yangu yalianza wakati huo tokea nikiwa mdogo, niko shule ya msingi. Kadiri nilivyokuwa naendelea kupata moyo wa kuendelea kufanya na hatimaye ikawezekana.
Tunaona mashindano yako ya kimataifa ya kwanza kabisa yalikuwa 2014. Hayo mashindano ulienda Ethiopia. Hebu tupe experience kidogo kule ulipofika. Kwanza siku ambayo unaambiwa Gabriel Geay unatakiwa uende kwenye mashindano Ethiopia na ndio mashindano yako ya kimataifa ya kwanza. Ulikuwa katika hali gani?
Mimi kwa wakati ule nilikuwa kwenye hali ya kuwa na matamanio kwanza kabisa nipande tu ndege angalau nifike nchi za watu na mimi nionekane kwamba nimetoka nje ya taifa. Na mimi rasmi niliingia kwenye riadha, yani ile kusema kwamba sasa nafuata zile program za athletics na mashindano makubwa ya ndani, mashindano ya ndani ilikuwa mwaka 2014. Kwa hiyo nikamwomba Mungu sana kwamba kwa wakati ule angalau nisimalize ule mwaka na mimi nisafiri nje ya nchi, nipande ndege na kama wengine. Kwa hiyo ilikuwa matamanio yangu, lakini namshukuru Mungu kwa miezi ile mimi kufika kwenye riadha nikapata mafanikio ya kusafiri kwenda Angola, nikafanya mashindano ya Angola, lakini bahati nzuri matokeo hayakuwa mabaya sana na hayakuwa mazuri sana, lakini nilipata experience na nilijifunza vitu vingi kwa sababu nimekutana na watu kutoka majirani wa Kenya na nchi zingine. Kwenye mashindano, unapoenda mashindano ya kimataifa, ni jinsi gani watu wanakimbia, ugumu wa watu ukoje tofauti na nilivyozoea nyumbani.
Hamkuwa na Mtanzania yoyote, ulikuwa peke yako?
Nilikuwa na Mtanzania ambaye alikuwa upande wa wanawake. Ndio.
Aha. Sasa hebu tuambie pale wakati mnaanza kushindana, maana kuna wengine unakuta wana maneno kidogo. Wewe kwako ilikuwaje kwa ule mpinzani wako, unaona kabisa hapa ndo mara yangu ya kwanza, lakini nimekutana labda na celebrity kule, yeye anakimbia ni champion, ulikuwa una feel vipi?
Mimi kwa wakati ule kwa kweli sikuwa na wakati wa kuona kwamba watu wanaongea nini, sababu nilikuwa kweli nimejitenga, niko kipekee pekee kwa ule ugeni na kutokujua pia majirani zetu Kenya wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa naogopa toka nao karibu. Nilikuwa nawaona wao wakikaa sehemu moja wakiongea wakifanyaje, lakini mimi nakaa mbali tu napita. Nilikuwa naogopa kwa sababu ni mashindano yangu ya kwanza kukutana na watu ambao sio wa taifa langu na ni watu ambao siwajui. Kwa hiyo nikawa nasubiria tu kwamba nione matokeo yatakuwaje. Lakini baada ya kumaliza Nilijifunza kitu, nikapata marafiki pale pale ambao ni hao wa Kenya, wakanipa ule ukaribu, tukawa tukapeana namba kama marafiki, nikaendelea kuwasiliana nao, ni kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwao ambao wamenitangulia. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi moja nzuri sana kwangu kujifunza vitu mbalimbali ambavyo ni tofauti na hapa Tanzania hatuvipati.
Mashindano ya World Cross Country yamekuwa changamoto sana kwako, katika zile detail tukiangalia yanakuwa changamoto sana. Haya mashindano kwako yana ugumu gani?
Mashindano ya cross country ya kwanza mimi niliyoshiriki kwa kimataifa yalikuwa ni ya Kenya, Kenya National Cross Country ambayo imeshirikisha mataifa tofauti tofauti mwaka 2016. Nilikuwa namba 22. Ilikuwa sio nafasi ndogo kwa Kenya kupata ile nafasi. Nilijitahidi japo uwezo wangu pia ulikuwa chini, experience ilikuwa chini, na pia sikuwa nimekomaa sana kwa kweli. Lakini 2017 pia nilipata nafasi ya kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya cross country ya dunia yaliyofanyika Kampala. Nilikuwa namba 23.
Sapoti ya wazazi wako ikoje na familia yako kwa ujumla? Ukiachia mbali mke wako na watoto, tunazungumzia ile sapoti ya familia yenu kwa ujumla pamoja na wazazi wako.
Mimi kwa upande wa wazazi wangu kweli, kitu kikubwa walichokifanya kwangu, walikuwa wakinipa uhuru wa mimi kufanya mashindano, wa kwenda mashindano, kufanya mazoezi, wakinipa muda wa kwenda mazoezi. Hata kukiwa na majukumu ya nyumbani walikuwa wakinipa muda wa mimi kwenda kufanya mazoezi. Na tokea nilivyokuwa mdogo wakinipa moyo kwamba inawezekana. Kwa hiyo walinipa uhuru, nikiwa na kuna mashindano nafanya mazoezi, najiandaa, naenda mashindano, wananisupport financially kwamba naenda kwenye hayo mashindano angalau nipate nauli niende. Kwa hiyo hicho tu mimi nawashukuru, ni support moja kubwa sana kwangu. Sisemi kwamba familia yangu ilikuwa ya juu sana, hapana. Ilikuwa ya kawaida kiasi kwamba angalau nilikuwa napata nauli ya kwenda kwenye mashindano, wananipa muda wa mimi kufanya mazoezi na kunitia moyo.
Kuna wale ambao walikuwa wanakukatisha tamaa, wanakuambia bwana, huu mchezo ukiingia hamna chochote utapata. Wengine wanakukejeli. Unadhani wana nafasi kubwa kwenye maisha yako?
Mimi nadhani wale wana nafasi kubwa kwangu kwa sababu kufikia hatua ya kunikatisha tamaa, na mimi nilikuwa naamini kwamba hichi kinanisaidia, walikuwa wananipa moyo au morali, yani ule uchungu wa mimi kufanya kile kitu ninachokitamani kwamba nifanye mazoezi, nihakikishe kwenye mafanikio, kwamba niwahakikishie kwamba ninachokifanya lazima kifanikiwe, na kikifanikiwa na wao wataamini kwamba tulikuwa tunamwambia, lakini kumbe sisi tulikuwa wrong. Kwa hiyo nilikuwa nahakikishia kwamba walichokuwa wanakieleza sio sahihi kwangu.
Okay, sasa kutokana na hatua uliofikia, ni mwanariadha gani unamwangalia kwa sasa katika kumsapoti katika riadha?
Mimi kwa wanariadha ambao waliopo kwa sasa na vijana wangu ambao nawasupport binafsi, na kati yao vijana wangu naona jitihada zao kwa sababu wanakuwa na machungu ya kufikia matamanio ya mafanikio nilionayo. Kwa hiyo kila mmoja anapambana kwa nafasi yake na kwa uwezo wake, na akiamini kwamba kesho anafanikiwa. Kwa hiyo nawaona, lakini kila mtu atafanikiwa kwa wakati wake, lakini wako vizuri.
Kama utojali unaweza ukawataja au ni siri kidogo ya kambi?
Siwezi kusema kwamba nimtaje huyu, nimtaje huyu, nimwache yupi. Itakuwa nimependelea. Labda niseme tu kwamba kwa umoja wao kila mtu anajitahidi kwa uwezo wake na kwa nafasi yake.
Kwa baadaye hujawahi kufikiri kwamba utafungua labda taasisi kwa ajili ya kuja kuwasaidia wao?
Tuseme tu kwamba sasa hivi kukaa nao na kuwawezesha wao kuishi mjini na kukaa kwenye nyumba bila gharama yoyote na kupitia gharama zangu ni mafanikio makubwa. Taasisi ndiko kwenye mipango. Mungu akijalia, huko mbeleni au hapa mbeleni ni swala ambalo liko njiani na linahitaji tu muda na wa kufanyiwa tu kazi.
Baada ya mashindano ya Boston Marathon tumeona blue tick pale kwenye mtandao wa Instagram.
Yeah.
So tuibie basi siri kidogo, tuambie umeshapata matangazo kidogo ya makampuni makubwa makubwa?
Mpaka sasa hivi sikupata matangazo ya kusema kwamba ya moja kwa moja ya mikataba ya hapa na pale bado sijaipata, ila naona matamanio ya watu mimi kufanya hiyo kazi, na nikikutana na kampuni tofauti tofauti ambayo wanatamani kufanya kile lakini bado haijawa rasmi. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia hicho na wao Watahakikisha na itawezekana kuwa na makampuni tofauti ili niweze kuwafanyia matangazo yao.
Mashindano haya ya Boston yamekufanya umekuwa champion, imekufungulia milango gani sasa ya baraka kupitia haya mashindano?
Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.